Kama kawa, siku ni ya Ijumaa na kama vile huwa tunafanya kila siku, lazima tuweze kufanya nini? Tunakuweka viwanja, watu wakae chini, watu wakae chini, eh? Hiyo mama imekuwa noma. Maji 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 maji.
Tizi hiyo ilikuwa kali bwana.
Baada ya mazoezi unapiga maji kiasi, si ndio?
Kawaida wanasema maji ni afya na tena ni nini mjomba?
Eh?
Maji ni uhai pia vile vile.
Ni uhai bwana.
Maji pia ni uhai, sio? Kabisa ndio hivyo sasa tunaanza kipindi cha Dunda live live ndani ya KBC Channel 1. Leo tumekuandalia mengi zaidi, maanake tutakuwa tunadurusu taarifa kibao. Harambee Stars, Harambee Starlets kumradhi, wako kule Tanzania wanafanya makubwa zaidi. Tutakuwa tunaangalia angalia namna ambavyo wameweza kusajili matokeo, si ndio? Na zaidi yote tuko na mwenzangu hapa julikana kama Odendo, wanamuita vitu ngarngar.
Naam. Ngar ngar.
Abdalla Ngarngar.
Naam.
Umekuwa vipi?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu na kila mara nasema kwamba nyumba bila akina mama ni kibanda.
Ehe. Ndio. Eh?
Hata kama umejenga nyumba kiasi gani cha kifahari, hicho sio jumba wala jumba, ni kibanda ama banda la kuku tu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini sasa tuko na wakina mama katika nyumba, wanadada, basi hili ni jumba.
Ehe. Wachezaji wa kike.
Baba, lili ni jumba, lakini siku hizi
Eh. Mchezaji wa kike ni mama? Utatujibu au utatujibu baadaye.
bado ni mama, bado tu. Mama.
Kaka Jose, mambo vipi?
Naam,
Mwaka karibu mmoja hatujaonana.
Utakumbana na ndio maana utakumbana na wakili wangu, maanake lazima uanze na HSC.
HSC. Oh, HSC.
Sasa wewe moja maanake huo wadhifa unaona huyu bwana ananiita
HSC.
Muhadhiri saizi ni mkuu, mhadhiri mkuu.
mhadhiri mkuu.
HSC mwenyewe.
Safi ni muda, lakini leo tumekutana leo.
Ehe.
Napenda kwaka huo muda mrefu, nasikia ulikuwa umepiga road show kidogo, lakini umerudi na afya nzuri sana.
Nashukuru. Nimezunguka, afya imerudi.
Naona kabisa, wala hakuna hata haja kutuambia, tunaona.
Utulivu. Naona tuko pia na wageni ndani ya nyumba, tuko na Mary Adhiambo. Mary Adhiambo, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Nashukuru.
Leo tumekukaribisha ndani ya Dunda. Tuna dunda sote, au sio? Alafu tuko na Rose Anyango. Ni aje?
Poa sana.
Uko freshi?
Kabisa.
Eh? Umeichezea timu ya taifa?
Ndio.
Leo utatuonesha ma skills hapa, sio?
Ndio.
Haya, alafu vile vile tuko na Veronica Achieng. Huyu ni kipa kama mimi.
Na mimi pia.
Na Jakoyo. Saa kazi tutafanya.
Sisi ni manguvu kabisa.
Kazi tutafanya ni rahisi. Kwa sababu mimi nina jeraha la kitambi, sio?
Ndio. Ndio.
Jeraha la kitambi.
La kitambi.
Kaka Jose ndiye ataenda mlangoni alafu atafungwa. Hayo ni baadaye. Wacha tuone walinda mlango. Maanake tuko watatu, lakini leo mimi nitakuwa referee.
Hata mjomba pia.
Mjomba.
Nilikuwa mlinda lango mkali. Yaani nilikuwa mithili ya nyani. Nilikuwa na daka na nyaka. Yaani na daka tena na nyaka.
Ulikuwa na nyaka ndizi, si mipira. Hakika mpenzi mtazamaji, nakaribisha tena ndani ya Dunda siku nyingine ya Ijumaa. Yaani hapa tunaitake easy, mdogo mdogo, raha tele, burudani, tukikugusia taarifa kuhusu mchezo wa soka. Timu ya Harambee Starlets inaonyesha ukomavu, inaonyesha ukakamavu katika kanda ya Afrika Mashariki. Imeshinda mechi zake zote tatu, ilimpiga Burundi, ikampiga yule Mganda, imempiga jana Sudan Kusini. Odendo, tuichukulie vipi timu ya Beldine Odemba
Ni hongera kubwa, kongole kubwa kwa wanadada wetu. Wameonyesha kwamba sisi hatujaenda Tanzania kuwakilisha yani kupiga makofi kule, mbali tumeenda kucheza na kupiga mpira. Kucheza kuna tofauti kati ya kupiga mpira na kucheza mpira.
na kucheza mpira? Naam.
Sasa pale wameenda kuonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulifika hadi kikombe cha ulimwengu, sio kwamba sisi ni hivi hivi. Na yenyewe kwa kusema kweli wanafanya vizuri sana baada ya kuchapa mtu tatu, chapa nne. Yani wao tu ni kwamba ni kumaliza, kumaliza, piga kuua.
Naam.
Ambapo ni kitu kizuri sana kumaanisha kwamba Beldina anafanya kazi kuntu, anajituma kama mtoto wa kike ambaye anajua kwamba nini anachokitaka. Kigoli akiamua kufanya kitu anafanya kitu, baba kufa kupona, ya kwamba hakikisha kwamba jasho limetoka kwa meno.
Naam.
Naam.
Kaka Jos, Kenya hawajafungwa goli lolote tangia mashindano haya yaanze.
Kweli kwanza mimi ningependa kuwapa kongole mabinti hawa kwa sababu ile dhana ya kitambo kwamba mtoto wa kike ni dhaifu, naona kwamba sasa haipo kabisa.
Wamefunga magoli 11.
Nakumbuka kisa kimoja ambapo sehemu za nyumbani kule sehemu za Misori Beach Kayuaya pale kuna mwalimu fulani alikuwa na mtoto wake wa kike, alafu akasoma akafuzu, kisha akaenda Afrika Kusini kwenda kufanya kazi. Sasa ile point ambayo nilikuwa nataka kusema ni kwamba ilikuwa ni siku ya kuzaliwa baba yake. Kamwambia baba, nimekununulia zawadi, nenda Mombasa ukachukue zawadi yako leo, kesho ni your birthday. Unaona?
Baba kwenda pale hakuamini, alipambana pale, anaambia mzee, hii ndio zawadi yako kutoka kwa binti yako V8. Yaani mzee, baba alitokwa machozi. Sasa ninasema kwamba Kenya tuache zile dhana kwamba mtoto wa kike, kwa sababu sasa wasichana, watoto wa kike ndio wametufanya sisi tumekwenda mpaka World Cup. Na unajua iwapo ni wasichana, wavulana, sijui nani, yani Kenya kile cha muhimu ni ile bendera. Yeyote ambaye anaweza kwenda kupeperusha ile bendera ya Kenya katika mataifa ya ughaibuni, basi huyu ndio tunamhitaji sisi. Haijalishi ni timu ya kike, ni timu ya wazee, sijui ni timu ya kina, haijalishi. Kwa hivyo nawapatia kongole sana. Sasa Jumamosi ndio tunasema itakuwa ni siku ya siku, siku ya nyani, siku ya ndovu kumla mwanaye, kwa sababu wanapambana na wenyeji na Tanzania pia.
Ndio.
Unajua pale kama wakiwa Mkapa, mabinti wa Tanzania pale, mabinti wa Kaka Brother wanatandaza ngoma safi sana.
Kaka Jos, tumekuwa na vita vya mtandao sana, yani wajua kule kukejeliana Kenya na Tanzania.
Ndio.
Tumekejeliana sana kimtandao. Mechi hii inakuja siku chache tu baada ya zile kejeli kejeli za mtandao. Tuichukulia vipi? Kwa sababu Mtanzania akitupiga ataongea sana, Mkenya akimpiga MTZ ataongea sana pia.
Sasa kilimilimi ndio kitakatwa, lakini tayari Tanzania wanajua. Maanake kama tayari mtu anapigwa 3 bila, mtu anapigwa 4 bila, sasa wanajua, unaambiwa mwenzako akinyolewa chako wewe tia maji, maanake wewe ndio utaketi kwenye kigoda kile unyolewe.
Coach Veronica, pengine kabla ya mechi hizi kuanza, tulishuhudia tetesi ya kwamba kocha Beldine Odemba alikuwa amefurushwa ama pengine angejukumika kuweza kuinoa timu hii na akapewa tena yale majukumu, ikasemekana kwamba ni anasafiri na ile timu. Pengine unachukuliaje hatua kama hii? Wewe ni mkufunzi, unaambiwa pengine hautaenda na hii timu, alafu baadaye tena anabadilisha mawazo.
Yangu kwanza ni kuweza kumwambia asanti sana kwa kuweza kukubali mwito mara ya pili. Ya kuweza kama vile mwenzangu amesema ya kwamba mambo na stereotypes ya kwamba wanawake hakuna kitu anaweza. So amekuja akaonyesha kwamba anaweza akipewa nafasi ingine, na pia akaweza kupata support from others. Yeah, na pia kwa huo ujasiri.
Naam, na pengine tukikuja kwako Rose Anyango, umeipigia timu ya taifa. Wale wachezaji, hebu jiweke katika kile kiatu, wanajihisi vipi kuweza kucheza zile mechi, wanashinda? Nyakati zenu pengine mlikuwa mnachukuliaje?
Nyakati zetu kulikuwa na vikwazo kadhaa, lakini mi naona saa hizi at least wamepata hiyo opportunity vizuri, na pia wako na advantage ya kitu kama allowance. Sisi hatukuwa tunapewa chochote, unachezea national team unarudi nyumbani hivyo bila any allowance, bila chochote. Na pia hii team nimeshukuru vile wamefanya vyema, kwa sababu wamepewa nafasi kidogo sana ya kwa camp, kwa mazoezi. Walipewa kama karibu wiki moja, siku 4 pekee, na wametuonyesha wanaweza fanya.
Na Mary, pengine Mary Adhiambo, unadhani ya kwamba tuna nafasi ya kuweza kushinda taji hili ama pengine Mtanzania atatuzima? Tulishuhudia katika mechi za chipukizo wasiozidi umri wa miaka ilikuwa ni 20 ama 17. Tukacheza na wale wa Tanzania mechi ya kwanza tukawafunga, alipotupata kwenye fainali wakatukata maguu.
Mi kwa maoni yangu naweza sema that hii cup tunaweza ibeba because kulingana na vile tunacheza na tumeshaibeba. 2019 nilikuwa mmoja wa wale wakufunzi na tulibeba unbeaten na magoli 24. So kuna kitu tumeshawaifanya hapo, so ni vile wanacheza vizuri, so mi na believe that wanaweza leta kikombe nyumbani.
Tutasubiri sisi kama Wakenya siku ya Jumamosi tutajua mbivu na mbichi. Je, kombe litarejea humu nchini ama pengine tutalikosa? Lakini yote tisa tutataka tujue mbivu na wasemaje kaka Jose?
Kaka jamaa nimeona kwenye mtandao anasema leo Waka mbona amekuja na hataki kutuuliza swali leo, hakuna swali.
Swali lilikuwa linakuja, lilikuwa linakuja, lilikuwa linakuja hilo swali.
Maanake jamaa wanataka kutuma upesi upesi.
Swali lilikuwa linakuja kabisa tena mapema mapema, na kwa sababu kaka Jose amenichachawiza, swali langu la leo litakuwa ni Harambee Starlets wanashiriki mashindano yepi kwa sasa? Harambee Starlets wanashiriki mashindano yapi kwa sasa? Sawa sawa. Kitu ambacho utafanya, enda pale kwenye mtandao wa Facebook wa KBC Channel 1, weka pale nambari yako ya simu pamoja na jibu, alafu tukimaliza kipindi kama kawa tutakuwa tunakutuza. Sawa sawa. Kwa hivyo swali ni mboga sana. Harambee Starlets wanashiriki mashindano yapi kwa sasa? Sawa sawa. Naenda kwenye mtandao wetu wa Facebook wa Channel 1, weka pale jibu lako, nambari yako ya simu, alafu tutakuwa tunawasiliana. Na kando na hapo Bwana Odendo, timu ya polisi
Naam.
Imenyakua taji la ligi kuu ya soka ya wanaume humu nchini. Gor Mahia wamekuwa wakishinda, kila mtu anaona ni Gor Mahia, Gor Mahia, Gor Mahia. Hatimaye polisi wamekuja wameshinda.
Nakumbuka kwamba polisi ameng'ang'ana na Gor Mahia ambao wako na mataji 9 kuanzia mwaka 2010. Vile vile Tusker wameshinda mara 4, Sofapaka wakachukua mara 1. Kwa hiyo AFC wako pale, AFC na Gor wanapelekana kama ulimi na mate, wawachani na Gor. Lakini kwa sasa polisi wamekuja wakasema kwamba sisi tunachukua. Msimu uliopita ilikuwa kidogo tu wakang'ang'ana kidogo, lakini wakati huo wamesema liwe liwalo, kufe mtu isipokufa mtu, sisi tunabeba. Na kwa kusema kweli wamejituma sana. Ile kitu ambacho inafaa tujiulize ni kipi ambacho haswa wamefanya hadi wakatuzwa washindi.
Naam.
Maana kila kitu lazima iwe na sababu.
Ndio, ndio.
Hawajatoka tu kule wakasema kwamba tunapatia polisi. La, kuna kitu wamefanya ambacho Gor hawakufanya, sio hawakufanya. Tukiangalia timu nyingi sana ambao walikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua hawakuchukua. Ni kipi? Sasa hii ndio inafaa tujiulize.
Naomba kumjibu hapa mjomba.
Baba samahani mjomba, nijibu.
Ndio. Hebu
Naomba sana.
Mjomba anauliza ni kipi?
sitaki kuzungumzia, lakini wacha nisikie kwanza kauli yake Jakoyo.
Ndio.
Mjomba anauliza ni kipi? Na mimi nafikiri hilo ni swali, sema kweli swali rahisi sana.
Naam.
Swali kama hilo kumuuliza mhadhiri, nafikiria kwangu ni kama kunywa maji tu.
Ndio.
Ndio.
Kile ambacho polisi wamefanya ni kufanya usajili mzuri. Walikwenda wakaangalia wale wachezaji ambao ni wachezaji wazoefu, wachezaji wenye majina, wachezaji ambao wameshacheza humu nchini pamoja na ughaibuni. Alafu la pili ambalo pia ni muhimu zaidi, polisi wakafungua pochi.
Walifungua mfuko.
Wamefungua pochi, maanake ikifika tarehe 24 wewe una zako mfukoni.
Zako zishaingia.
Zako zishaingia, wewe una
Unalipwa na maafisa wa polisi siku moja. Kwa sababu pesa za polisi huingia tarehe 25, 20.
Basi hivyo sasa. Zao pia zilikuwa zinaingia hivyo hivyo. Sasa kitu gani ambacho kitakufanya wewe usicheze mpira?
Sana sana hapo kwa pochi, kwa sababu unajua mpira wa mguu haianzii kwa miguu, inaanzia kwa akili. Ule mchezaji ukishamtuliza akili, ajue kwamba basi mimi nikitoka hapa, yule baba mwenye nyumba hata nibishia mlango, mke wangu hata kuja kuniambia kwamba umeenda kucheza mpira tutakula mpira, ama umemwacha baba na siagi pale anakula minofu, basi bila shaka atacheza, utadhania kwamba anapiga mpira inaenda juu dakika 5, anasema ya kwamba hiyo mimi nilipiga hiyo, shemeji njoo nione, ni mimi mwenyewe nilipiga, ikakwamia juu dakika 5.
Ndio.
Kwa hivyo akili imetulia.
Naam. Na pengine Mary Adhiambo, tunaona pia ya kwamba polisi wamekuja na mikakati yao, timu ya kina dada, timu ya wanaume, zote zimeweza kushinda. Kivyako wewe kama mkufunzi unaweza ukasema lipi kuhusiana na timu hii kuweza kuibuka, timu zote mbili za polisi kuweza kuibuka washindi wa ligi za humu nchini?
Mi nitaunga tu wenzangu mkono hapa ni that preparation and then ukiendea quality ile unataka wakucheze kulingana na objective yako, then tu vile wamesema motivation inasaidia sana. Mchezaji anakuja kucheza ball, anawacha mambo mingi, anakuja kucheza ball. So kitu polisi wamefanya kitu poa sana, na hivyo ndio inafaa ikue.
Naam.
Yes, hivyo ndio inafaa ikue kila mahali.
Veronica, tumeona wachezaji kama Kahata, Muguna, hawa ni wachezaji walikuwa wanachezea Gor Mahia. Mpaka Shakava alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamejumuishwa katika timu ya polisi. Unadhani ya kwamba ule uzoefu wa kushinda mataji pia imekuwa kichocheo cha timu nzima ya polisi kuweza kushinda taji?
Naam, naweza sema ni ukweli kwa sababu kama una huo uzoefu, kuna ile urge ya kuweza kushinda.
Ndio.
Yeah. Na wakati uko pale you're already a winner. So you want to do it. So naweza sema pia hiyo imechangia sana kwa sababu kuna ile raha uja wakati mko na hiyo ushindi. Yeah, kwa sababu ukiangalia pia itafika wakati mwingine, wakati tuseme si kuna CV, kwa CV yako utaandika tulishinda hii mechi na Gor Mahia, tulibeba kikombe na Polisi. Yangu tu ni hayo.
Msimu jana Rose Anyango, tumeshuhudia polisi wakishinda kombe la FKF. Msimu huu wanashinda kombe la ligi kuu. Wewe kama mchezaji na pengine mpaka kocha, ni mikakati ama pengine ni mfumo wa wakufunzi ama unaichukuliaje?
Mi naichukulia kuna vile kama kuna kitu kama allowance kwa team inakumotivate, unaweza kuwa na morali ya kucheza, na pia inategemea pia na quality ya coaching mnapatiwa na kocha wenyu, na pia timu mzima hiyo motivation wanawapea.
Naam. Tuangalie pia timu ya kina dada ya polisi.
Nyinyi ni wakufunzi, mmekuwa mpaka wachezaji. Nasema kwamba miaka ambayo mlikuwa mnacheza hakukuwepo na pesa, hakukuwa na pesa. Wewe unaenda unapiga mpira, unaweka bagi yako kwa mgongo, unarudi nyumbani.
Hapana, pesa zilikuwepo, ni ile tu walisaulika.
Eh?
Tumekuwa na pesa tena zenye nguvu zaidi, ni ile kwamba walisaulika tu, lakini yaliyopita si ndwele.
Mpira wa kina dada ulikuwa umesaulika. Ndio.
Lakini hata hivyo pia wale wachezaji wa kitambo kama ambao tunaona hapa, inafaa pia siku moja timu, yani unajua ile mambo ya kubagua bagua ndio sio mazuri.
Mhm.
Kama wachezaji wanaume, yani Harambee Stars, wale ambao walicheza enzi hizo wanaletwa pamoja. Naona hawa mbona hawakumbukwi pia kwamba hawa walichezea Harambee Stars?
Mhm.
Ndio wakati huu ilipita hakuna fedha, lakini sasa je, bado wanaweza wakafikiriwa wakakatiwa pochi kidogo wakafanya mambo yao.
Wakakatiwa chao pia, au sio? Na pengine Odendo, Police, timu ya kina dada ya Police msimu jana imenyakua taji hili, msimu huu imenyakua taji hili.
Naam.
Ni pesa, mifumo ama mipangilio?
Jambo la kwanza ambacho kinachukua nafasi kubwa sana ni mipangilio, muundo msingi, ambapo yaonekana kulingana na utabiri wangu, maanake nimetumia darubini kwa kuona kwa umbali, nikaona kwamba polisi, mimi nasema kwamba wanakaa wanasema kwamba kama wewe ndio kichwa utachukua hii pata, hakuna kuingilia nafasi ya mwenzako. Alafu wakuwa na ile kuingiana, wakawa na ile kuelewana, kuzungumza, wakawa kama watoto wa fisi wanafanya kulambana, sio kuumana.
Ndio.
Maanake unajua kwamba tunataka kubeba hichi taji tuilete tuonyeshe ulimwengu ya kwamba sisi kama polisi hatujakuja kucheza, tumekuja kubeba mataji. Basi sasa baada ya hiyo wakasema kwamba, wakaulizwa nini ambacho mnataka, kwa sababu unajua hiyo ni kitu cha watu wengi sana ambacho wanaisukuma, kwa sababu tunachotaka, tunataka hela fulani. Wakasema basi sisi ndio serikali na tupo, tutawapatia hela nyinyi, basi tuone. Maana kumbuka kwamba polisi wanaocheza ni vijana. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine inapatia ajira kwa vijana. Wachezaji ambao wanacheza wengi wao wameajiriwa katika polisi, walikuwa wachezaji kitambo ama kutoka katika nini nyingine, wanachukuliwa pale wanaajiriwa. Kwa hiyo nafasi ya ajira inapatikana. Kwa hiyo sasa unakuja kupata kwamba mimi au wamenitoa katika mawe. Mimi nilikuwa pale nimekaa jiweni, lakini wamenileta hapa wakanipatia ajira. Baba utacheza hata kama unavunjika mguu, utajulia nyumbani nilivunjika mguu.
Lakini tuna timu ya Ulinzi Stars ambayo inapokea pia ufadhili kutoka kwa serikali. Timu ya Ulinzi Starlets inapokea ufadhili kutoka kwa serikali. Tuko na timu ya Bandari ambayo pia inapokea ufadhili. Tuko na timu ya Tusker ambayo inapokea ufadhili. Kwani changamoto ni zipi?
Ndio ninakwambia hapo kwa uongozi, hapo kwa uongozi mjomba.
Ni uongozi ama vipi? Na pengine baada ya ushindi huu tutaanza kushuhudia changamoto ilivyokuwa. Tumeshuhudia timu ya Ulinzi Stars mabadiliko yakifanyika baada ya wao kunyakua taji la ligi kuu. Leo tuko na timu ya Polisi, pia ni timu ya Ulinzi, ni sawia na ulinzi wa taifa.
Naam.
Pengine tutaanza kushuhudia mtu anapigwa transfer kupelekwa Isiolo ndiye asisimamie timu ya Polisi.
Sasa hiyo ndio siasa mbaya. Sasa hiyo ndio siasa mbaya ambapo kama hawataki, kuna watu ambao walizaliwa na roho ya kinyongo. Ushaona kwamba unapata kwamba mbuzi inakula na farasi, inapiga farasi head ya kwamba imwachie chakula. Sasa mbuzi na farasi wanakula wapi?
Ati inaipiga nini? Hedi.
Itoke imwachie. Sasa katika uongozi pia ni hivyo. Maana naona kwamba Waka amefanya kitu kizuri, watu wanashangilia. Badala mimi nikupigia makofi ndugu yangu asante, mimi nakupigia makofi ya kinyongo, ya nikuue.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unafanya hivi? Mbona ni wewe? Mbona jina lako inaenda mbele? Ile hali hawajui ya kwamba Waka akifanya kitu kizuri, basi shirika yote inapata jina. Unasema kwamba nyinyi watu wa KBC mnaweza. Angalia fulani.
Kwa hivyo hakuna kupelekwa kichaka.
Amna kupelekwa kichaka.
Kikosi cha polisi kitasalia.
Itasalia kitene, itasalia hivi. Maana Ukapesa amesema kwamba sasa ndio moto inawashwa.
Haya. Ndio.
Aliniambia ndio moto imewashwa. Sasa hii watalia.
Wajua kingine ambacho kinaonekana wazi ni kwamba sasa tutakuwa na timu tatu za ulinzi. Manake tuko na Ulinzi Stars, tutakuwa na timu ya, tuko na Police na tutakuwa na AP Bomet ambao pia watakuwa na panda ngazi kwenye ligi kuu. Kwa hivyo hapa dabi ya polisi itakuwa ni nyingi. Utumishi kwa wote, kuna Alpha Papa, kuna Kilo Papa, wote watakuwa wako ndani.
Na hiyo ni vizuri, maanake tulikuwa tumezoea Gor na FC
Sasa
Ndio.
derby hapa nchini Kenya. Sasa itakuwa sasa wanabinduki wote derby. Ikiingia uwanjani baba anakuambia kwamba itabidi utafute mahali pa kujificha. Maanake ni
Dabi za usalama. Safi. Nataka tuweze kuangalia jedwali la ligi kuu humu nchini. Ndio Polisi tayari washashinda, lakini kumbuka kwamba ligi kuu bado haijakamilika, na ni kwamba Polisi wanaongoza na alama hizo zikiwa ni 64, Gor Mahia katika nafasi ya pili na alama 58, alafu tuko na Kakamega Homeboyz katika nafasi ya tatu na alama 57, tuko na Tusker katika nafasi ya nne na alama 56, alafu Shabana wanafunga orodha ya tano bora na alama 52. Kikubwa hapa ni kwamba Karibia timu zote zile, FC Leopards katika nafasi ya 6 na alama 50, alafu Sofapaka nafasi ya 7 na alama 46, Bandari nafasi ya 8 na alama 43, KCB nafasi ya 9 na alama 41 sawia na Mathare United ambao wanafunga orodha ya 10 bora. Lakini kitu ambacho kimedhihirika katika ile tano bora, ukiangalia vizuri, kuna wakati Gor Mahia wamesuasua pakubwa sana.
Ndio.
Kuna wakati Police pia walikuwa kwenye relegation zone. Kuna wakati Kakamega Homeboyz wamekuwa pale relegation pia.
Ndio.
Timu ya Shabana pia vile vile. Kwa hivyo ni timu ambazo nafikiria kwamba mwanzo mwanzo wa ligi hazikuwa na makali, lakini zikaja zikaamuka.
Kweli. Lakini wanasema kuteleza si kuanguka.
Naam.
Na ukianguka pia sio lazima umie. Ukianguka unajipangusa vumbi, unaendelea na ile safari.
Unaendelea na safari.
Sasa mimi kwanza ningependa kongole sana timu ya Shabana, maana Shabana kusema kweli wamefanya bidii sana na itakuwa ni kitu ambacho ni cha kusikitisha.
Ndio.
Mji mkubwa kama vile Kisii na uwanja wa Gusii. Nakumbuka enzi zangu pale nikituma ripoti kutoka uwanja wa Gusii kukosa timu hiyo.
Ndio.
Mimi nilishaanza, kuna wakati hapa katika kipindi hiki nilikuwa nawatupia lawama sana viongozi ambao wanatoka Kisii. Maanake kule Kisii bwana, kule ndio kwenye ndizi na miwa. Sasa kama ni ndizi na miwa na ndizi na miwa, sisi ndio wanaleta Nairobi hapa, sisi ndio tuna.
Na mboga za majani.
Kwa hivyo wasiseme kwamba hakuna pesa.
Alivyosema kaka Jos ni kwamba timu ya Shabana kando na kuleta mashabiki wengi uwanjani, imeweza kuleta msisimuko na kuweza kuleta kutuonesha kwamba pesa ziko katika mpira, ya kwamba karibia kila mechi wamekuwa wakichangisha zaidi ya shilingi milioni 1 pale langoni.
Pamoja na ukinzani. We.
Na kando na hapo tuweze kuangalia
Sasa hiyo najua ni security risk waka. Unajua sasa ukisema hivyo
zinachangishwa kila mahali.
lakini sasa kusema hivyo sasa jamaa watakuwa wanajua sasa Shabana pale wakicheza tutakwenda mlangoni pale.
Haya. Kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa na ni kwamba Shabana watakuwa wanapiga dhidi ya Ulinzi Stars. Shabana pia wanalengalenga kuweza kumaliza miongoni mwa tatu bora. Alafu kuna Bandari watakuwa wanapiga dhidi ya Posta Rangers, City Stars wapige dhidi ya Mathare United, Sofapaka wacheze dhidi ya Bidco, nao Murang'a Seal wapige dhidi ya FC Talanta. Hizo ni mechi ambazo zitakuwa zinachezwa. Alafu kuna mechi zingine, Kakamega Homeboyz watakuwa na wakaribisha Tusker kule Mumias, FC Leopards wapige dhidi ya KCB, Gor Mahia watakuwa wenyeji wa Kenya Police, alafu Kariobangi Sharks wapige dhidi ya Mara Sugar. Mara Sugar lazima washinde Kariobangi Sharks, lazima wapate alama 3 ndio wabaki kwenye ligi.
We.
Na Gor Mahia nao wanatafuta Kakamega Homeboyz ikiwapiga Tusker na Gor Mahia wateleze, Kakamega Homeboyz watakuwa wanamaliza katika nafasi ya pili. Kwa hivyo bado kuna kibarua, kuna kazi.
Lakini wakati huo huo hujasema pia, maanake Gor Mahia watakuwa wanacheza na Polisi.
Ndio.
Sasa badala ya Polisi kuwapigia salute Gor Mahia kwa sababu ndio mabingwa watetezi, safari hii tutaona mabingwa watetezi wakiwapigia sasa maafande
Ndio. Ndio.
Yeah.
salute.
Gor Mahia wanaweka gwaride.
Na hiyo sio hiari, hiyo ni lazima.
Ni amri, hiyo ni amri.
Hiyo ni amri.
Amri.
Haya, safi.
Kogalo lazima atapiga saluti tu, apende asipende.
Gor Mahia the Green Army mtawapatia Kenya Police saluti. Na hiyo ni amri, na amri ni kubwa kuliko mwenye kuitoa.
Kabisa.
Sawa sawa. Haya, na tumeshuhudia pia Kenya ikikabidhiwa nafasi ya kuweza kuandaa fainali za CHAN. Uwanja wa Kasarani ndio utakuwa mwenyeji. Kocha Veronica, unasemaje pengine hatua ya Kenya kuweza kupewa nafasi tu ya kuweza kuandaa fainali ya CHAN?
Yes. Naweza sema kwanza tumepiga hatua sana in terms of mambo na infrastructure, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema haiwezekani, lakini wamekuja wakakagua wakasema that inawezekana.
Ndio.
So ukiangalia tukiweza kulinganisha na wakati wa kitambo haingewezekana. Basi tumepiga hatua kubwa sana, na kama tunaweza kuwa na viwanja vingi, utapata hizo wakati zinakuja tunaweza pata sasa hiyo rights ya kuweza kuweka hizo nini mashindano ikuwe tu hapa Kenya, si ati sasa ikuwe ni Uganda, Tanzania, but tunapatiwa sasa ile nini uwezo wa kuweza kuiweka hapa nchini mwetu, kwa sababu ukiangalia hiyo ni mechi tu moja, unaona, but zingekuwa kadhaa pia at least ingekuwa na tungeweza kuwa pia na ingeweza pia kupatia watu wengi makazi, watu wangekuwa kazi pia, na pia unapata pia kungekuwa na mambo na visibility ya alafu pia na mambo na hiyo, wakati tunapatiwa hiyo media coverage, watu wanajua Kenya iko, tuko na viwanja, tumeendelea.
Ndio. Naam. Ndio. Na pengine kocha Mary, uwanja wetu wa Kasarani ukiangalia vizuri walisema kwamba ile nyasi haikidhi Vile viwango ambavyo vinahitajika vya kuweza kucheza, na ni kwamba kama sijakosea, kuna zulia ambayo imetundikwa katika ule uwanja ambayo itakuwa inatumika katika mashindano haya. Wadhani ya kwamba pia ni hatua nzuri kwa Wakenya kuweza kuandaa mechi hizi?
Yes, ni hatua poa kwa sisi kuandaa. One ni that wakijenga facilities zitatusaidia pia kwa ligi zetu wakati mashindano itaisha. Then pia kwa kuandaa tu hii tournament tutajulikana pia hapo nje because vile mwenzangu amesema kutakuwa na visibility that kuna something, kuna kitu inaendelea pale Kenya in terms of sports.
Naam.
Then pia mi naona nchi mzima tutafaidika because sasa tutabaki na viwanja zitatusaidia sana.
Naam. Rose, Mkenya anaandaa mashindano haya. Kundi ambalo tumepangwa ni kundi gumu ya kwamba tutacheza na Morocco, Angola, Demokrasia ya Kongo na Zambia. Tuna nafasi ya kuweza kucheza kwenye fainali.
Tunaweza tukijiamini na tukijitahidi na tukuwe na miundo msingi mzuri. Mi nina imani Kenyans wanaweza cheza na wanaweza fika mbali.
Una imani Kenya wanaweza wakacheza na wakafika mbali? Odendo, ni kwamba mechi zile za kundi A, Kenya, Morocco, Angola, Demokrasia ya Kongo na Zambia zitakuwa zinaandaliwa humu nchini.
Naam.
Pengine kauli yako kwa mashabiki wa humu nchini. Tumeona wakijitokeza sana pakubwa katika mechi ambazo zimekuwa zikiandaliwa. Wakati mwingine, wakati serikali imesema kwamba mechi ni sare.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba tuwe na ile roho kama sasa hivi mimi nakwambia ukweli, Watanzania tuseme ni pesa ngapi watajitokeza waende. Kwa sababu gani?
Ndio.
Watanzania wamebeba timu yao ya nyumbani na vilabu vyao rohoni mwao. Ni damu, ukimkata hivi ni Simba, ukimkata huku utapata wengine ni Yanga, ukimkata huku ni timu ya taifa ya Tanzania. Kenya tuna mashabiki wazuri wengi tena sana. Jambo la msingi, tutokeni, tujitokeze sisi kama Wakenya, tuende pale katika uwanja iwe wapi, tujivunie chetu. Manake kumbuka kama wewe, vile wewe ni shabiki, wewe ni mchezaji wa mwisho. Kwa hiyo ile nguvu yako na hiyo kelele yako itamuogopesha yule mpinzani na itapatia nguvu mwenyeji, ili tusije tukaleta aibu. Tupende yetu kwanza jamani. Ule mpinzani akija anajua kwamba kumbe huyu mchezaji anapendwa kwao, mbona tusishinde?
Safi. Mechi za kundi B, Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Central Africa Republic zitakuwa zinachezwa kule Tanzania. Alafu kundi cha Uganda, Niger, Guinea, Afrika Kusini, Algeria zitakuwa zinachezwa kule Uganda. Alafu Dar es Salaam pia, sio Dar es Salaam ila kule Zanzibar, mwenzangu Kaka Jos, naona kwamba kutakuwa na Zanzibar, Senegal watacheza kule Congo pamoja na Sudan.
Naam. Katika uwanja wa Amani.
Uwanja wa Amani.
Lakini kile ambacho nilikuwa napenda kusema ni kwamba ulikuwa umezungumzia, alafu kuna kitu ambacho umesema kwamba kidogo ule nyasi zile katika uwanja wa Kasarani wanaona kwamba hazikidhi.
Ndio.
Sasa mimi swali nauliza swali moja.
Ndio.
Wakati hao waandalizi kabla hizo nyasi hazijapandwa, unaona, si waite wale wahusika, yani wale wataalamu wenyewe ambao wanataka aina fulani ya nyasi, wale ndio wanaitwa, wanakuja kama ni nyasi, wanakwenda wanachagua hizo nyasi ambazo zinatakikana na kisha wanapanda.
Wakague.
Maanake sasa mkiwachwa mpaka mmepanda nyasi, mmefyeka vizuri, mmetengeneza, ndio mnaweza kwambia bwana, hizi nyasi hazifai. Huoni kwamba kuna hujuma?
Ni hujuma, lakini nafikiria kwamba umesema vizuri ya kwamba fanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Ndio kosa.
Nafikiri kwamba tutajikosoa na ni kwamba tumejua mapema kabla ya mashindano yale ya AFCON mwaka 2027. Nafikiri tuna nafasi ya kuweza kujikosoa pakubwa.
Lakini sasa mambo ya zulia, Sheikh, unajua kucheza kwenye zulia na kucheza kwenye nasi, I mean, kucheza kwenye nyasi, Huwa kidogo ni tofauti.
Ndio.
Hata wachezaji wenyewe watakwambia, mabinti hapa ambao wamecheza watakwambia kuna tofauti kati ya kucheza kwenye zulia na kwenye nyasi.
Rose, kuna tofauti?
Ndio, kuna tofauti.
Kuna tofauti ya kucheza kwenye carpet na kucheza kwenye nyasi?
Ndio.
Ni gani inakupatia results effectively kama wewe ni mchezaji?
Kucheza kwenye nyasi.
Kucheza kwenye nyasi.
Naturally.
Yeah.
Tatizo pengine mwenzangu Mary, tatizo pengine la kucheza kwenye turf ile huwa ni lipi?
Kitu naweza sema ni that umeita turf. Hiyo surface ni tough tu kama hiyo jina yake.
Oh.
Santa, hawa sio hapo umeshamaliza.
Ni tough kwa. Then ni mzito, kuna vile ni mzito.
Ndio.
Then kuna zile vitu wanaekea hapo zinavuta misuli wachezaji kama raba zinavuta, lakini nyasi ni natural. Kitu tu itakuchokesha kwa nyasi ni that work rate yako utakuwa unakimbia more.
Okay.
But ukipata ile nyasi tu mzuri, ile inafaa wewe ucheze, sifikiri kama nyasi inachokesha.
Okay, na ukiangalia kukosekana pengine ama ile hali ya kukosekana kwa kiwanja ambacho kina nyasi, nyasi ya kawaida, tumewekewa ile turf. Huwa mnatumia viatu tofauti ama kuna kiatu ambacho unaweza ukacheza nacho kwenye turf na kiatu ambacho utacheza nacho kwenye uwanja wa kawaida?
Yes, kuna tofauti kwa sababu ile utatumia kama unacheza kwa nyasi, huwezi tumia kwa turf. Kwa sababu ukiangalia surface area inaweza kuwa iko slippery, inateleza kidogo.
Ndio.
So huwezi tumia. Juu unapata nyasi unaweza tumia kwa turf unaweza tumia multipurpose zile trainer. But ina depend ni trainer gani. Then kwa nyasi unaweza tumia boots na unaweza tumia trainer. So ina depend.
Naam. Haya.
Na vile vile kabla hujaendelea sana, nataka kuongezea, ni rahisi sana upate injury ukicheza kwa turf.
Yeah.
Ukicheza kwa turf, naam.
Ni rahisi sana upate injury. Kwa hiyo huwa inasababisha wachezaji wanakuwa na ma injury, majeraha wakati ambapo wanacheza kwa turf.
Majeraha.
Ndio maana yake unaona shirikisho la kandanda duniani huwa ilipiga marufuku masuala za turf.
Naam. Naam.
Alafu jingine ni kwamba unajua mchezaji anapofunga bao, unajua kuna kule kukimbia na kwenda na teleza labda kwenye kwa kifua na unaona zile hanjam zile. Sasa kwenye tafu jinsi ambavyo unasikia umeita wewe ile tafu kweli, si utachubua kifua chako.
Ndio. Ukiteleza
Kwanza kifua kikiwa ambacho kimeshona kama cha waka. Sasa wewe itabidi ambulance ije pale kukubeba.
goti litabaki pale pale. Oh, mwili jibebe.
Yes. Yes.
Haya, hebu twende.
Unaenda hivi, unatulia kidogo, unarudi. Hiyo ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unaweza badilisha miguu hivi, ukatumia mguu moja, mbili,
Ehe. Ehe.
Ama inue juu.
tatu.
Jared kwenda chini. Jared pia wewe kuja. Jared enda chini.
Wewe
Hebu wacha tuone Jared. Jared, haya.
Jared atatumalizia muda. Huyu anaweza kupiga hata 50.
Wacha nifuate mwalimu wangu huyo.
Haya, Jared,
Mwalimu hivi.
Naona?
hebu tupigie.
Pumzikia hapo kidogo.
Tena kwa ngumi.
Haya, twende juu
Haya, hapo.
Ehe.
Ehe.
hapo,
Ehe.
Ehe.
chini kidogo, usifike chini kabisa.
Ehe.
Hapo twende juu, twende chini, pumzika hapo
Ehe.
Na usijiue ikikataa, amka tu.
kidogo, twende.
Usijali, kuna maji hapa tutakupatia. Kuna maji.
Kaka.
Naam.
Imetosha.
Hata mimi nijaribu.
Yes.
Mmeona kidogo ameanza kutetemeka.
Na tafadhali mwenye kamera nikizirai ucheze kama wewe. Ati
Mjomba,
Naam.
wacha wewe alipige magoti.
kuna ambulance karibu?
Sasa umeanza na magoti utatoboa.
Ah.
Mwenyewe nitampeleka.
Hesabu.
Haya, waangalie kama kuna ambulance huko nje.
Ehe.
Ushaanza kutetemeka.
Haya, moja. Haya, twende mbili.
Au ni mnyama.
Haya, twende tatu. Haya, twende nne. Haya, nyongeza.
Ama niweke hivi.
Ah, sawa.
Sawa.
Waka waka. Waka nayo.
Ah.
Na ukumbuke bado kuna jeraha.
Ati nina jeraha, mwambie nina jeraha kubwa sana.
Bado ana jeraha lakini
Kwa hivyo tukiangalia pia Bayern, eh? Asante kwa press ups. Eh?
Ah, karibu.
Haya, timu ya Bayern Munich iliwapiga Auckland magoli 10. Hii ilikuwa ni show off.
10, 10.
Eh? 10-0.
Hakuna kusamehe mjomba, pale ni kushindana.
Ilikuwa ni show off ama?
Hapana. Wanaonyesha wenzao wengine kwamba pia nyinyi mkija wembe ni ule ule. Kwa hiyo anawauzia uoga. Pale hapo ndo Bayern iliwapenda sana kwa sababu
Wanawauzia uoga.
Ndio.
wanajua kwamba pale wewe umefika pale, ukiingia ulingoni kupigana kama ni masumbwi, umejua kwamba unaweza ukasaini vizuri.
Ndio.
Sasa pale ukipigwa hata ukiuliwa hakuna kesi. Hakuna kesi.
Wanasema dhoruba la mwanzo ni nusu ya ushindi, vile ulivyosema kweli.
Ni nusu ushindi.
Ati
Ukipata piga.
Piga.
Manake hujui mechi ijayo unaweza ukapigwa wewe.
Utapata nani?
lakini upige 10, alama ni zile zile.
Hata 20.
Alama ni zile tatu, au sio?
Ikiwezekana hata 50, hata 50.
Lakini magoli pia yanaweza saidia.
Yanaweza saidia.
Huko mbele huko.
Yeah, huko mbele. Yeah.
Chelsea tumeona walipiga Los Angeles magoli 2-0, au sio? Katika mechi ya kwanza ambayo walicheza. Nataka tuangalie mechi ambazo zitakuwa zinapigwa pia hivi leo, maanake hizo game bado zinaendelea. Na ni kwamba hivi leo Odendo, tuweke sawa hapo.
Hivi leo Benfica watapambana na Auckland City ambapo Flamengo watawakaribisha Chelsea.
Flamengo wanapiga dhidi ya Chelsea.
Naam. Chelsea.
Chelsea hapo wanaweza kulwa, au sio? Vero, Chelsea hapo unaonaje?
Ah.
Ni kama anaweza pigwa na katika hii game.
Vile tu tumesema mpira ni karata.
Kwa sababu Flamengo ana historia nzuri.
Lakini katika mchezo wakati mwingine historia
Kwa katika mchezo hakuna historia.
Hakuna historia.
haisaidii. Hakuna cha historia, inategemea umeamka vipi na
Ah, kuna historia.
Yeah.
Eh?
umejiandaa vipi.
Haya, alafu Los Angeles watakuwa wanapiga dhidi ya ES Tunis. Hiyo itakuwa ni mechi hapo kesho. Bayern Munich wacheze dhidi ya Boca Juniors. Mamelodi Sundowns wa Afrika Kusini walishinda mechi yao ya kwanza, watacheza dhidi ya Borussia Dortmund, alafu Inter Milan wacheze dhidi ya Urawa. Na Mamelodi, Borussia wote wanavaa yellow. Tutajua mbivu na mbichi.
Itabidi yule ambaye yuko nyumbani, yule
Siku
Utabadilisha.
unajua kuna kitu ambacho kinatendeka katika mpira kwamba nyote kwa mfano timu mbili za Kenya zinaweza kwenda kucheza Tanzania pale Mkapa, unaona?
ndio. Yes. Ndio.
Sasa kuna ile moja ambayo inasemekana kwamba wao ndio wako nyumbani.
Ni home team.
Sasa ile home team wao ndio wanachagua jezi ya kwanza.
Haya. Siku ya Jumapili Fluminense watapiga dhidi ya Ulsan, alafu River Plate wacheze dhidi ya Monterrey.
Monterrey.
Monterrey. Alafu Juventus wapige dhidi ya Wydad, nao Real Madrid wacheze dhidi ya Pachuca.
Pachuca.
Pachuca pia imekuwa nzuri, sio?
Ya inakuja inatesa.
Katika mashindano haya.
Wanapachuka kweli kweli.
Kama jina lake.
Ndio, tutakuwa tunaangalia hizo mechi tuweze kujua mbivu na mbichi ni timu ambazo zimepangwa katika makundi. Tutakuwa pia tunakuelezea katika yale makundi pengine zile timu zimeweza kupangwa vipi katika ama zimecheza vipi katika zile mechi zake. Kajoso, acha nikuhurumie saa hii, ngoja. Acha pupa kaka Joso.
Nilikuwa nataka kumrushia tu hivi moja nione.
Hebu mrushie. Hebu.
Umeona vile amechukua?
Sasa ni kudaka hiyo.
Hebu mrushie, hebu mrushie.
Simama basi.
Ah, hebu tuone.
Umeona?
Mazoezi ya faster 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 faster. Ah, twende na, twende na, twende na. Twende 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 kipa. Jack, acha kutema. Wewe usiwe mzee, usiwe mzee.
Kawaida. Umeona? Unachukua hivi alafu unaleta hapa kwenye chest.
Sasa kaka Jose ulikuwa na mbinu fulani, eh?
Yes. Mkono moja hivi.
Unatega, alafu inaingia tu. Ule mpira unaingia tu wenyewe.
Basi. Hivyo.
Hiyo ilikuwa ni kitambo. Kitambo najua kuko na mambo na goalkeeper trainer.
Training.
Ndio.
Ya, sasa unashika tu mpira vile unajua, but ukiangalia wakati unaiweka kwa kifua, unagonga kifua, then with time maybe
Ndio.
Itakuletea shida.
itakuletea shida.
Oh, itakuja kuwa
Yeah.
Ni
Aha.
na effect, eh?
kweli.
Yeah.
Sasa hayo mimi sikuwa najua wakati huu. Mimi nilikuwa napenda sana kuweka kifuani.
Basi kuna kosea. Ndio maana unakohoa kohoa kila mara
Aha.
Kumbe ndio maana ma goalkeeper trainers wanatakiwa kuwa katika timu zote.
kama hujui.
Naam.
Mjomba, hebu mrushie na wewe unasema pia kwa goalkeeper.
Oh, hiyo ni makosa.
Hebu
Cheza na binti.
Oh.
rusha.
Yes.
Kaka. Usigonge kichwa, usigonge kichwa chake, mpira utauteleza.
Wacha.
Aya, nipe service mzuri basi.
Toa pasi safi. Unasema pasi nyerezi.
Haya, chini juu, chini juu, chini juu.
Amwekee mjomba juu aruke tuone kama ataruka.
Roll, haya juu, juu. Ah, Odendo.
Ah, hiyo sasa nilikuwa nataka uanguke nayo. Si umesema wewe ni goalkeeper.
Anguka nayo.
Okay.
Sasa anguka nayo.
Haya.
Mwekee kwenye kona kule anguke.
Hey.
Hiyo.
Unaona sasa hiyo?
Wewe utatuvunjia studio.
Hiyo sasa ni kionyiso. Unaona sasa hiyo?
Wewe utatuvunjia studio.
Sasa unaona?
Ah.
Unaona? Sasa hiyo ni kionyiso.
Sasa wacha nikuonyeshe sasa.
Waka. Kuna ambulance pale nje.
Ah, ndio nashangaa. Hebu mrushie. Haya.
Nipe tu kama hiyo nimekupa. Unanipatia pande gani?
Mpe tu.
Si ya chini, nipe tu hiyo.
Au hiyo ni siri yangu, usitie shaka.
Usiroll ball.
Sitaki uroll.
Ah ah.
Nipe vile nimekupea.
Sasa mbona
Umeona? Kazi rahisi.
Sasa nataka uende hivi. Si uanguke na mikono hivi utaumia.
Umeona?
sasa yeye anaanguka ni kama amerushwa kutoka gorofani.
Hao nyanyua vyuma.
Unajua kuna kuanguka na
Umeelewa?
Unaona? Ni mpira kwanza, alafu
Alafu unauchukua ni kama unausukuma.
Sasa hizo nitanakili saa ngapi na mtu amepiga teke? Naichukua kienyeji tu.
si kwa mazoezi tu polepole utaelewa.
Oh, pole pole nitazoea.
Eh.
Okay.
Sasa ndio naona ule mtu alikuwa anatuambia alikuwa goalkeeper.
Kumbe alikuwa huyo, alikuwa nani?
Alikuwa
Alikuwa namba 7 huyo.
Na 3. 7, 3,
Mlinzi.
sasa mazoezi mazuri, kaka, ilikuwa ni hivi.
11.
Twende. Unapata?
Narudi club hivyo.
Sasa chini tu.
Haya, hebu roll nimuoneshe sasa.
Mbona weka juu pia?
Alafu ukichukua
Unaona hii mguu
siku umeona?
Wewe unaikunja yani hivi.
ina protect.
Aha.
Lazima.
Isipite.
Sio kunyaka mpira, ili mpira usipenye pale. Aha.
Lakini nilikuwa najirusha kama chatu.
Ati, sasa ndio sababu wewe ulikuwa unajirusha kama chatu.
Nilikuwa najirusha kama chatu. Hey, hey.
Oh.
Chatu ni mzito, sio?
Hey, hey, baba we.
Aha, ni ukweli.
Nilikuwa najirusha kama chatu.
Ni ukweli una uzito wa chatu. Aya. Safi. Jack, nitakuleta pale kwenye mlango baadaye. Nione pia vile wewe nao pia unaweza ukajiachilia achilia, au sio?
Bonde FC Homa Bay.
Eh?
Enzi hizo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mashabiki wa Gor Mahia.
Gor Mahia?
Yes.
Na pengine kule ugaibuni?
Arsenal.
Arsenal.
Ay, ay, ay.
Hebu nitajie
Arsenali.
Toto.
wachezaji watatu wa Gor Mahia.
Enzi hizo ama hivi sasa?
Yeyote wa miaka ya nyuma na wa saa hii. Kama bado anafikiria.
Omala.
Hebu nipatie wachezaji watatu wa Gor Mahia.
Tuko na Austin, tuko na Gad.
Ndio. Aha.
Alpha.
Tuko na Austin, tuko na Gad.
Aha.
Amesahau sawa. But mi si shabiki wa Gor, but
Wewe ni wa timu gani?
mi huona ball.
Wewe wana tu ball. Hakuna timu ile unaishabikia? Natamani sana nikae na yeye kwa uwanja. Hadi wale unaona mpira anakuambia sishabiki timu yote, timu fulani ikifunga nasikia ah. Ikifunga unaona ameamuka wewe. Hapo unafurahia tu bao.
Ama anaogopa stress.
Eh?
Mi huona ball.
Ati?
Mi naonaga tu ball.
Na pengine kule majuu unashabikia timu gani? Arsenal.
Hapana, mi niko kwa ligi tofauti kidogo.
Eh. Ligi gani hiyo?
Bundesliga, Ligue 1.
Kitambo nilikuwa napenda Bundesliga. Nilikuwa nashabikia Borussia kitambo.
Borussia Dortmund.
Yes.
Yeah.
Bochum.
But saa hii najaribu tu ni watch ball, nitafute. Unajua mimi niko bana.
Ni stress ilikushinda.
Alafu kwanza
Hebu niambie stress ya kukua coach.
Stress ya kukua coach, pengine ushindwe, sasa hapo ndo stress inakukujia, ama wachezaji wasicheze vile ulikuwa umejipanga.
Eh. Ndio. Ndio. Sasa we ni coach wa timu ya madem, si ndio? Unategemea pengine wachezaji wako wamelipwa ndio wakuje uwanja. Umeenda extra mile ukatoa pesa zako ukapatia wachezaji ndio pengine wakuje game.
Naweza sema tumefanya vitu mingi sana apart from kupea wachezaji bus fare, unapata kuna wachezaji na kuna wale ni young mothers.
Ndio. Yes.
Unapata pia sometimes unapata hizi dignity packs mtu hana na anafaa kuja training na bila hiyo hawezi tumia.
Yes.
So huwa tunaenda hata extra mile. Unapata sometimes umepatia wachezaji pesa, ukifika kwa nyumba hata tissue tu ya 30 hauwezi nunua. So unapata kuna vitu mingi sana tunafanya. Ni vile sasa huwezi tangazia kila mtu kwa sababu tumekuwa wachezaji hiyo wakati wetu na hiyo wakati hatuko tunapata maybe support kama hiyo. So tunajua ni nini ambayo wachezaji wa kike wanapitia. So hata akija akikwambia, you just have to share with the person.
Okay.
Yeah.
Na Mary, pengine mmewahi kuwasiliana na makampuni tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba pengine mnapata msaada kama wa sodo, maziwa ya watoto?
Hey, yes, kama mimi na coach community team, na ukiangalia kwa mtandao mafans wetu, I think sisi ndio number one sasa kwa mafans kwa mtandao, kwa ligi ya wasichana. I think pia tumepita ligi zingine za wanaume, timu zingine za wanaume. Tumeapproach a lot of companies and especially hizi kampuni wanawake tunatumia products zao. Kuna wale huwajibika wanajaribu kuleta, kuna mafans pia wale wenyewe wanafanya kwa hizo makampuni wanajaribu kutusaidia, wakiongeleshana na wakubwa wao na zinaletwa. So hizo ni vitu tunafanya. Tunalipa mpaka hata rent, tunalelea mpaka wanaume watoto.
Mnalelea mpaka wanaume watoto?
Wanaume wale wawajibiki, kama vile Veronica amesema, young mother ana mtu wa kumsaidia.
Aha.
Sasa sio utamsaidia kulea huyo mtoto, sio wewe umewajibika kidogo kushinda ule alimwacha hapo.
Ni kweli.
So tumefanya vitu mingi sana kwa community, kwa mtaa, because sisi tumepitia hiyo situation na time yetu ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu because sisi tumekochiwa na makochi wanaume, ule ajui hizi vitu mnapitia ziko aje, so aelewi.
Okay.
So ni wewe umpigie story kabla aelewe, pale umeshahata mpira, kabla aelewe pale umeshakaa chini unaumwa na cramps, kabla aelewe sijui mguu imefanya nini. So sahii I think watoto wa sahii kidogo kuna hiyo information, kuna vile wako sawa because sisi tumechukua hiyo sasa hiyo mantle ya kusaidia. Na Hapo nje sisi tuna request that corporates ama wale wahusika wajaribu wasaidie pia hii pande ya wasichana tuweze kupiga hiyo step.
Naam.
Tukipewa hiyo support tunahitaji, tutafika mbali. Na already tumeshaonesha, kuna timu ya wasichana imeshaenda World Cup already, tumeshaonesha that ni support tu tuna need, ni attention tu tuna need equal na yeye side ingine.
Ndio. Naam.
Tuna need tu mtusikize na mkuje mtuone.
Safi.
Tutatengeka, yeah.
Na
Waka mimi nafikiri kwamba itakuwa ni jambo bora kama timu, tuseme timu ya taifa ya kina dada ama ya wanawake. Naona ukweli ni kwamba wanatakiwa watengewe fedha zaidi ya timu ya wanaume, au kama sivyo basi iwe sawa.
Timu ya wanaume ndio.
Lakini si timu ya wanawake, unasikia hizo shida ambazo anazungumzia.
Naam.
Katika timu ya wanaume hakuna hiyo. Unaona? Matatizo ni machache, lakini matatizo kwenye timu ya taifa kina dada ni mengi zaidi.
Na ndio nilikuwa nataka nimuulize, kwa maanake alisema kwamba amekuwa na timu ya taifa.
Yes.
Ukilinganisha leo na miaka yenu ambayo mlikuwa mnacheza, pengine kulikuwepo na wakati ambapo kwa sasa vile umekuwa na timu ya taifa, wachezaji bado wanakosa kulipwa ama malipo yanakuja kwa wakati ufaao, wanalipwa kwa shirikisho linawashughulikia kwa wakati ufaao?
Kwa wakati wangu, because si kitambo sana, nimekuwa from 2015 to 2021 tulikuwa na David Ouma, nilikuwa assistant wake.
Ndio.
Kuna wakati ilikuwa inachelewa, kuna wakati ilikuwa inakuja on time. Sasa ikikuja on time alafu ichelewe, hii wakati imekuja on time na hii imechelewa, hapa katikati kuna mambo mingi.
Okay.
So by the time ifike tena wakati mwingine utapata pesa imeishia hapa, so inakuwa tena inakuwa ngumu. Kumbuka huu mchezaji umemwita katika timu ya taifa, aendi kucheza na timu ya local ya mtaa, anaenda kucheza na timu ya nchi ingine. Wale pia wako na all star, wale pia wameleta wachezaji wao wale wazuri, so lazima ufanye hivyo vyote vile ndio yeye aweze kukua, akili iko kwa kiwanja, aweze kuleta hiyo good results. Na pia tulikuwa tunasema ndio unapata wakati ingine that sometimes sai kama sahii wako CECAFA Senior Women Challenge wanafunga mabao wanashinda, but nyuma walikuwa wanashindwa. So kuna zile factors zinachangia inapata kwa nini hatujashinda hii game. So ni tu unarudi nyuma unaangalia kwa nini hatujashinda. Sahii tumepiga kelele that wajapewa allowance yao ya friendly ya Ivory Coast, but then wakashindwa.
Yes.
Saa ingine inachangia, saa ingine tu ni timu imetuzidi. So tuna need preparation pia mzuri ya mapema, tuna need motivation.
Okay. Naam.
So vitu kama hizo ndio tunapigania angalau pia zikuje pande ingine.
Safi.
But wakati wangu ilikuwa mix, ingine inakuja mapema but kwa wakati mkubwa inachelewa.
Kwa wakati mwingi huwa inachelewa.
Inachelewa, eh.
Nafikiria kwamba Hussein Mohamed anatizama na anasikiliza na ni mambo ambayo watakuwa wanashughulikia kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha pia viwango vya soka ya kina dada. Nimeona kwamba wamechangamkia, wanasema kwamba pia wanajaribu kutafuta mashirika mbalimbali yaweze kujitokeza angalau kuweza kufadhili soka ya kina dada humu nchini.